Kitu ambacho ninachokiona na kila siku huwa ninakiongea. Unajua kwenye maisha ya uhusiano inawezekana umebahatika kuingia kwenye ndoa ama haujabahatika, upo tu kama wenzangu na sisi, sawa? Ukiwa upo na huyo mwandani wako, muwe mna makubaliano kwenye swala zima la kuleta kiumbe duniani. Kuna baadhi ya wazazi wengi ama wapenzi wengi wanakosea, wanataka kuwabebea ujauzito wanaume ili wawapende au waharakishe ndoa au mahaba yazidi. Huo ni uongo.
Waongeze thamani yao.
Huo ni uongo. Inawezekana wewe binti unayenisikiliza au mwanamke unayenisikiliza ukabahatika kumzalia na asikupende ng'oo, na ndo akazidi kukuchukia. Hawa wanaume mnaowaona, si kila mwanaume anahitaji mtoto kwenye hii dunia. Si kila mwanaume anahitaji mtoto kwenye hii dunia. Lakini wewe mwanamke, kama una akili timamu, unahitaji kuitwa mama, akili yako hiyo imepevuka kweli kweli kwamba okay, mimi ninakwenda kuitwa mama. Kiumbe nitakachokilea, nitakachokileta duniani lazima kinitegemee mimi kwanza kuliko baba. Na ndio maana kila siku nasema msiwazalie wanaume hovyo hovyo kabla hamjawekeana itikafu. Mnakuja kusababisha laana hii kwenye kizazi na vizazi. Laana hii. Weka itikafu na mwenza wako kwamba bebi tuzae, akisema no usimzalie.